Wananchi kata ya Yaeda Chini wilayani Mbulu mkoani Manyara wameiomba serikali kutoa ulinzi wa kutosha kwao pamoja na viongozi wa kata hiyo kutokana na vitisho vya kuuawa na kundi la vijana ambao wanapinga zoezi la mpango wa matumizi bora ya ardhi kwa kuwekwa mipaka kwa lengo la kubainisha maeneo ya wafugaji na wakulima katika bonde la Yaeda Chini, huku viongozi wa serikali ya kijiji na kata hiyo wakitengwa kuunga mkono hatua hiyo ya mpango bora wa ardhi. Mwanahabari wetu Elia Kimani yupo wilayani Mbulu kata ya Yaeda Chini, anaarifu zaidi.
Hili ambalo limetawaliwa zaidi na sheria za kimila inaelezwa pia kuwa na mila kandamizi kwa wanawake, jambo linalofanya kukosa uhuru wa kufanya shughuli za kimaendeleo kama jamii nyingine.
Sisi tungeishauri serikali, hebu isimamie kwa mamlaka ya serikali na sheria zinazotumika za nchi huu mfumo dume wa kutegemea maamuzi yanayoamriwa na wazee wa mila usimamiwe na kufutwa kabisa, kwa sababu inatupelekea kwenye mgogoro mkubwa.
Sisi tumeishi maisha ya shida kwa sababu wakipita wanasema serikali kwani iko serikali hamuna, na ukiongea tu we una shida. Mimi hapa naongea shida tayari inakuja, ije ishinde tena kwa jina la Yesu, ije. Kama mimi niliandikiwa takufa kwa shida hii, nife leo. Kwa kweli hali hii ni mbaya sana iliyoko Yaeda Chini. Kwa kweli amani hamna eti kwenye bonde la Yaeda Chini hii. Mimi leo nitalala mashakani, lakini mimi nimekubali.
Na hawa ndio viongozi ambao wametengwa kwa maagizo ya viongozi wa kimila za Wahadzabe kutokana na kupinga pamoja na kutoa ushahidi kwa jeshi la polisi juu ya vijana waliotekeleza zoezi la uondoaji wa alama hizo za mipaka katika kata hii ya Yaeda Chini.
Mimi nilitengwa na wananchi kwa sababu ya kuweka zile beacon ambazo tulikuwa tunazizungumzia, kwa maana ya kutenga maeneo ya makazi pamoja na malisho. Sasa katika kuweka zile beacon, kwa madai yao wakadai kwamba wao hawajashirikishwa.
Sababu ya kufikia mpaka hatua ya kutengwa na jamii ni ili kubali yale masharti yao waliokuwa wanataka kubadili mpango ya matumizi bora kuwa kitu kingine.
Baadhi ya wazee waliotengwa, walipotengwa wakanyang'anywa wake zao, na baada ya kunyang'anywa wake, baadaye wao wakatii amri, wakachukua majani. Walipotii amri, basi wakawarudishia wake zao.
Uwekaji wa mipaka katika kata hii inatekelezwa na shirika la UCRT kwa ushirikiano na serikali.
Kazi kubwa ambayo tunafanya ni kusaidia vijiji, serikali za vijiji waweke mipango ya matumizi bora ya ardhi ili wananchi waweze kubaini maeneo ya malisho, maeneo ya makazi, maeneo ya kilimo na maeneo ya hifadhi. Lengo kubwa ni kuondoa migogoro baina ya matumizi mbalimbali katika vijiji husika.
Kutoka hapa katika eneo la Yaeda Chini, wilaya ya Mbulu, mkoa wa Manyara, mimi ni Elia Kimani wa Channel 10.